Tunaishi kwenye jamii ambayo haiamini sana kwenye maandalizi. Jamii yetu haiamini kwenye maandalizi. Hiyo niseme tu me included, kwa sababu mwalimu wangu Boniface Bunga alinifundisha kwamba kupitia yeye nilijifunza msemo kwamba prior preparations prevents poor performance, maandalizi ya mapema huzuia matokeo dhaifu. Hii ina work every place. Jana mwalimu wangu mmoja ananiambia hata jikoni inafanya kazi, ukijiandaa mapema unapika vizuri. Aliongea mwalimu mmoja tu, Madam Neema. Lakini hii haipo huko tu, hata kwenye malezi ipo. Leo nimeiona leo wakati naongea na mzazi mmoja, tumeongea na mzazi mmoja kwa njia ya simu, naambia mwalimu Maundi na vijana wawili, mmoja form 4, mwingine yupo grade 3. Nisaidie huyo form 4 kuongea naye, kuna mambo yaendi sawa. Kaambia huyo grade 3, akasema no, huyo grade 3 bado mdogo, tuanze kwanza na huyo wa form 4 huyu. Sasa nikuulize swali wewe ndugu yangu mtazamaji na nitazama, ni muda gani mzuri wa kumfundisha mtu kuepuka kujikinga na magonjwa, kabla hajaambukizwa au baada ya kuambukizwa? Hilo swali lako linakupatia picha. Ni muda gani mzuri ambao inabidi mtu apate elimu ya kujikinga na magonjwa, let's say maambukizi ya virusi vya ukimwi? Ni muda gani mzuri inabidi apate elimu, akiwa ameshaambukizwa au kabla ya hajaambukizwa? Jibu najua utasema kabla hajaambukizwa. Vivyo hivyo basi, hawa watu wadogo, hii elimu tunayopatia kuongea nao huku chini, hii ni kinga, huu ni msingi, huu unamjenga mtoto, unamsaidia kwamba akitaka. Let me give one example. Mimi nimechelewa sana kuingia kwenye uzinzi, kuingia kwenye ngono, si kwa sababu nilikuwa na wazazi imara sana. No, mimi sikuwa na wazazi imara, ila nilisikia maneno. I remember one day nikiwa madarasa chini sana, nilikuwa napita kwenye muhadhara ule, miaka ya nyuma kulikuwa na mihadhara ya Kiislamu ile. Alisimama shehe moja, akasikia anaongea vitu vikubwa sana, akasema Mungu sio mjinga. Anasema ndugu zangu Waislamu, Mungu sio mjinga. Mimi napita zangu barabarani tu, lakini yale mamaiki nasikia, ndio jua nguvu ya masikio. Mungu sio mjinga. Sasa Mungu sio mjinga, kuna tembea nasikiliza. Mungu hawezi kukubali wewe mzinzi mzinzi, mwanamume mzinzi mzinzi, mwanamke mzinzi mzinzi, afa kuunganishe na mwenza wako mstaarabu. Sikia maneno aliongea kwamba anaongea, mimi namsikia kwamba Mungu hawezi kukubali wewe mwanamume ukiwa mzinzi mzinzi leo hii alafu akulinki na mwanamke mstaarabu. Yale maneno machache akaniambia, ndoa nyingi zinazoyumba leo hii, mimi nasikia hapo kuna shida sehemu tokea ukiwa wadogo. Mungu ni mwaminifu sana, anaongea yule shehe, namsikia yale maneno, mimi huwezi amini, yaliingia kichwani mwangu, yaligonga sehemu. Mimi nilipambana kwa tabu sana, lakini sio hiyo sasa. Maneno mengine alikuwa anasoma kijarida fulani, ndio yeye kuna kitu, taarifa ya mapema ni msingi imara sana. Ile kijarida nilikuwa nakisoma siku moja, kiliacha hoi sana, kaandika baadaye pale kwamba ili uwe salama usipate maambukizi ya ukimwi. Ilikuwa ni kama katuni hivi zinaongea. Mmoja akamshauri, vipi bwana, ili uwe salama usipate maambukizi ya ukimwi, fikiria kwamba dunia nzima wana ukimwi kasoro wewe. Mimi niko early age hapo, madarasa mwanzoni, na ukimwi wa zamani unaojua wewe. Januari Disemba mtu haupo. Baadaye akasema dunia nzima. Attempt zilikuwa nyingi sana, ila kila attempt ikitokea unakumbuka kila binadamu wote wana ukimwi kasoro wewe. What next? Attempt wewe wote wana ukimwi kasoro wewe. Kwa mimi nimeenda na hizo statement mbili mpaka nimekuwa mtu mzima, nimeingia too late. Mimi kama kuna girlfriend anasema alikuwa na mimi olevu atokee hapa aseme mimi kama ashakuwa olevu hayupo. Hayupo, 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 hayupo. Hakuna girlfriend yeyote na nijua mimi kama mke wangu. Siendelee sana, sikatafuta kesi nyingine, lakini cha kujifunza hapo nini? Kwamba taarifa ya mapema ni mama wa maamuzi kwa mwanao. Tumpatie taarifa za mapema hizi, kama semina za Jumamosi, zimlete mwanao, tudili naye, tutie vitu mule, tutie vitu. Ule ni mzani, ule ni ukingo, utamzuia mwanao kwenye baadhi ya maamuzi ya baadaye. Mungu akubariki sana. Mpaka wakati mwingine, nitakuwa ni Michael Maundi. Chao.